Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'du. Darasa yetu ya kurubia kuwa ni ya mwisho katika kubainisha zaka ya fitri, na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atutakabalie funga yetu na atupe uweza wa kutoa zakatul fitri, hali ya kuwa inajibu malengo mawili. La kwanza tuwalishe ndugu zetu, lakini la pili tustawishe funga zetu kwa kuzisafisha. Leo tuko fil miqdari al-mukhraj fi zakati al-fitri. Kiwango gani sasa mtu anatoa? Kiwango gani? Kiasi gani mtu anatakiwa atoe? Jua ewe ndugu yangu, qaddara Allahu innaka lamina salihin, Allah akukadirie uwe ni miongoni mwa watu wema. Anna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu, aujaba zakata alfitri an kulli nafsin biqadri ma'lum, ameiwajibisha zaka ya fitri kwa kila nafsi kwa kiwango maalum. Utoitoi tu kwamba ukachukua gunia ukalipeleke kwamba bwana hii bwana ndio zaka yangu fitri, la, kiwango maalum. Waqad haddadahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi sunnatihi qawlan wa amala, hakika amekiweka kiwango Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, katika suna yake kwa kusema mwenyewe Mtume na kutenda. Wa hadha almiqdar, na kiwango hichi huwa saa min at-ta'am, ni pishi la chakula ambalo wakad taqaddama ma'aka anna saa an-nabawiyya huwa arba'atu amdadi, kwamba pishi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vibaba vinne, vibaba vinne. Wa anna almudda, na kiwango cha kibaba huwa mil'u kafi rajuli wa almu'tadil, ni ujazo wa vitanga viwili vya mtu ambaye ni mwanaume mwenye wastani wa kati kwa kati, si mrefu sana wala si mfupi sana, akateka hivi inakuwa ni pishi moja. Sasa hii ni kama kilo moja. Kwa hiyo mara kulingana na mikono ya baadhi ya watu wale ambao wakati kwa kati, kwa hiyo inakuwa kama kilo moja. Kwa hiyo ukichukua kama nusu kilo. Kwa hiyo ukichukua hii mil'ul kafi, ujazo wa kitanga cha mkono, kwa hiyo unapata kama kilo mbili na kidogo, ambayo wanazuoni wetu huku wameiwekea kama ni gramu 2000, yani ni gramu, ni kilo mbili na gramu kidogo kama na nusu hivi, kilo mbili na nusu ndio ambayo katika miji yetu huku muttafaqun alayhi bi kilowen wa takriban 500 gram, kama kilo mbili na gramu 500 inakuwa ni kilo mbili na nusu. Hichi ndio kiwango. Waswa'u huwa almiqdaru alwajib fi jami'i alasnaf allati tukhraj minha zakatul fitri, na pishi ndiyo kipimo ama ndio kiwango cha wajibu katika aina zote ya hivyo vyakula tulivyovitaja ambavyo hutolewa ndani yake zaka, kama vile tende, zabibu, burri mpaka urzi, mchele. Wala farqa baina sinfin wa akhar, hakuna tofauti kati ya aina kuliko nyingine. Khilafa liman farraqa, tofauti na wale ambao wametenganisha. Naam. Kwa hiyo kuna tanbihi pia nyingine hapa muhimu sana, ni muhimu sana kwamba lianna saa wahdatu kail, pishi ni inapimwa kwa ile wahdatu kaili, kwa mizani, kama la yakhfa alaik. Faqad yamilu kathiru minan nas, wengi miongoni mwa watu wanakwenda katika zama za hivi karibuni ila itimadi alwazni badala min alkaili, kutegemea ujazo, uzito tu badala ya kilo. Hii haitakiwi, upime, so unajaza tu kupata ile wazni, la, kilo ndio inatakiwa itumike. Illa annahu la yumkin lana an nuhaddid almiqdar almukhraj li zakat alfitr biwazni, kwa sababu sisi hatuwezi tukapima kiwango cha zaka yenye kutolewa kwa kutumia uzito muayyan, bali hili linatakiwa liende kwa kilo. Lianna tilka alasnaf, kwa sababu hizo aina ya vyakula hivyo vyenye kutolewa, takhtalifu fiha, vinatofautiana kati yake, min haythu alkhifa wa thiqal, kati ya wepesi na uzito. Mfano kilo ya tende sio kilo ya mchele, vinatofautiana. Uzito ule uzito unatofautiana. Kwa hiyo ukipima kwenye kilo unapata ule ukweli wake. Fasara al-urzu mathalan la yusawi fi waznihi saa al-burri, mfano Mchele, katolea mchele mfano wake hauwi sawasawa na uzito wa burri. Hii burri inawezekana ni chakula ambacho kina asili kama vile maharage au labda mahindi namna hiyo, lakini tunaweza sisi tukapimia kama vile tende uzito wake na uzito wa mchele. Kwa hiyo kwenye kilo ndio utapata ule uhakika na usawa. Kad takhtalifu fiha bainaha fil wazni, inaweza ikatofautiana kati yake katika uzito, hasaba naui, kwa aina ya aina zile za mfano. Anasema kuna fatamru fardhi mathalan, mfano tende inaitwa fardhi, ile jina la tende, athqal ni nzito sana, min sairi tumuri, kuliko tende zote nyingine. Ina maana hata tende kwa tende hazina uzito sawa. Kuna tende zinaitwa fardhu, hizi ni nzito kuliko tende nyingine. Kwa hiyo lazima upime kwa kilo ili uweze kupata pishi. Inshallah ndugu zangu, naomba leo nihitimishe katika eneo hili na tumepata mengi. Pale ambapo kuna mtu hajaelewa, namba yangu ni 0757 76 90 68, 0757 76 90 68. Sheikh Muhammad Mbega, wa hayyakumullah wa barakallahu fikum wa taqabbalallahu siyamana wa siyamakum wa nas'aluhu an yaj'alana min almuzakkin li zakati alfitri wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.